Ndugu zangu, hapa tulipo leo, dunia imejaa kero nyingi. Zama zetu ni zama ambazo watu wameikimbilia dunia kupitiliza, wametanguliza kwenye akili zao kuburudisha miili. Mambo haya yanayotupeleka mbio haya hayaondoi kero la roho. Mmoja katika wema waliotangulia alisema hivi: ajibtu liman ightamma wa lam yafza ila qauli llahi taala, nashangaa sana kwa yule ambaye amepata makero ya roho lakini akawa hakukimbia kauli ya Allah inayosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yani ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ndio maneno aliyoyasema Nabii Yunus wakati amekerwa, amekereka. Maneno yaliyofuata Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia yeye, wanajainahu minal ghammi, tukamwondoa kwenye ile shida aliyokuwa nayo, wakadhalika nunjil mu'minin, na ndio hivi hivi tutawaokoa waumini wakikimbilia kwetu.